Heri ya Pasaka kwako wewe mwana SNS ambaye tunakutana kila siku hapa hapa kupitia IG Live. Unafahamu ni Jumamosi nyingine tena tumekutana kwenye IG Live. I go by the name Chris Favors, niko na Esco Donald.
Naam, mimi naomba niseme asalamu alaikum kwa wale ndugu zetu Waislamu, lakini kwa ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Na nadhani hii ni wiki nzima ya Pasaka.
Wiki ya Pasaka.
Nashangaa kwa nini mpaka Jumamosi ya leo na kuona upo mjini, haujakwenda kwenu kijijini. Maswali ni mengi sana na si kawaida yako.
By the way, nilishawaahidi mashabiki wa IG kwamba nitakuwepo Dar es Salaam, that's why nipo mpaka sasa hivi, na hii Pasaka nitaisherehekea nikiwa hapa Dar es Salaam, au sio?
Sasa yale makoloni kule unayachaje? Makoloni yako kule nyumbani kwa mzee Mjeshi pale nyuma pale nyumba ya pili pale.
Sasa hayo unanitafutia wewe sasa. Unanitaka maneno kazi kunibandia bania riziki tu, au sio? Let's get back to the business kwenye IG Live ya leo Jumamosi.
Yeah.
Unafahamu tupo katika wiki ya Pasaka na of course imekuwa ni wiki nzuri sana. Sijajua kwa wewe utatuambia wiki yako imekuwaje na Pasaka yako pengine naendaje endaje, au sio?
Yes.
Before tujaenda kuintroduce story ya leo, acha tutoe shout out kwa RK Watchworks ambaye ni mdhamini mkuu wa show hii ya IG Live kupitia saa za Mini Focus.
Kama kawaida.
Unataka kufahamu huyu ndiye msambazaji ambaye anasambaza saa hizi hapa Tanzania lakini na Afrika Mashariki. So point ya msingi ni kwamba unaweza ukaenda kwenye Instagram sasa hivi ukaifollow ama kuicheck account yake @RKWatchworks ili uweze kujionea bidhaa hizi, saa aina tofauti tofauti kwa mtu wa ofisini, lakini kwa kijana ambaye unapenda kupendeza kwa ajili ya mitoko ya hapa na pale na nini, kuna saa maalum kwa ajili ya mambo haya, au sio?
Yeah. Yeah.
So make sure unamcheki RK Watchworks kwa ajili ya kujipatia mchongo huu kwa gharama ya shilingi 100,000.
Yes.
Esco.
Yeah, mimi nazungumzia kwenye ubora. Waga napenda sana ubora wa saa za Mini Focus. Yaani ubora wake ni wa kipekee sana, bei yake ni sawa na ubora.
Yeah.
Na hizi bwana wanakwambia ukinunua ikiwa mpya kama hivi kwenye box yake unapewa garantii ya mwaka mzima.
Yeah.
Shika hii ndugu yangu, shika hii uonyeshe kidogo wadau.
Packaging kwanza sio ya kinyonge. Umeona ilivyokuwa packed na nini?
Unapewa garantii.
Afrika kwa ajili ya kina dada hii, right?
Yeah, hii ni ya wadada hii, masista do.
Mwajuma ulisema unataka saa hii hapa. Na yule Karen wa Kenya tutamnunulia hii.
Yeah. Ya Karen, lakini pia ukimpatia yule ambaye hapendi kofia zako mwenye ujauzito itakuwa nzuri. Yes, unasema pia mikanda yake ni ya asili na haizipitishi maji bwana hizi saa.
That's right.
Hazipitishi maji, yani ni waterproof. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuacha kununua saa hii kwa bei nafuu ya 100,000, maana ubora wake ni sawa na bei yake.
Yeah.
Uongo mdogo wangu?
Ni saa moja kali. So make sure unaipata hii saa kwa RK Watchworks kama nilivyokuelekeza mwanzo. Instagram ndo anapatikana hivyo kwa jina hilo, and then ukienda huko kuna details zote.
Yeah.
Kama unataka kuletewa utaletewa, lakini kama unaweza kuifuata ilipo utaifuata vile vile. You already know.
Yeah, yes.
So let's get back to the business kwenye IG Live ya leo. Tuna story fulani hivi amazing, lakini before that acha tutoe shout out kwa wale mafans wa IG Live, mafans damdamu, au sio?
Yes, mimi bwana so siri waga nafurahi mdogo wangu. So yani napoona tuna watu wengi ambao wana support show kila siku, wapo na sisi, najisikia amani. So naomba nipitie basi wachache ambao watawakilisha wengine.
Me too. Yeah.
Hapa namuona Karen Dani, lakini pia namuona Beatrice Ngalubutu, namuona Hadija Abdalla, namuona Amina Abdalla, namuona Halhamu Isa, Rehema Shafi, Leila Lei, Amisi She, heshima yako kubwa kabisa. Namuona Mwanajuma O Maundumla, muona saluti kwako.
Yeah.
Lakini pia namuona Ngabonziza Idi, Revocatus Thomas, muona Suzani Ruo. Huyu bwana alicomplain hatumtaji, so leo nimekusoma Suzani, lakini pia Elias Lazaro na wengine wengi ambao ni wana familia.
Final leo kasikika, au sio? Yeah.
Yeah.
So kama hujasikia jina lako endelea kutazama show kwa sababu sasa hivi tumeongeza kidogo, tumewapa time kubwa ya kuwapa shout out hapa. So unaweza jina lako kalisikia katikati au mwishoni mwa show.
Yeah, kweli
So make sure unatazama IG Live mwanzo mpaka mwisho ili uweze kusikia jina lako vile vile. Point ya msingi ni kwamba ili kusikika hapa make sure una comment ama una like hapo, and then sisi tunapita na jina lako kama lilivyo.
kabisa.
Sasa leo naomba tu introduce hii story ya leo kwa staili hapa, au sio?
Ndio.
Uko sawa?
Niko fresh.
Uko ready?
Niko fresh. Yep.
Naomba usikilize hii.
Kamata kipigo, mi siwezi kuongea nianze kutafuta interview au nianze kukuchamba ovyo. Nikikukamata shoga yangu na yani kama siara, najua nilikublock muda mrefu sana kwa sababu mimi yani sikupendi tu, yani wewe ni sikupendi, uchekeshi una nini yani una mbele una nyuma, yani mimi sikupendi. Na kama sikupendi ndugu yangu, ulioongea utajuta, you will take your word. Membemenda huyo. Safi.
Sasa huyo ni Gigy Money ametangaza kumtembezea kichapo ama kipigo Ebitoke, na hii ni baada ya mahojiano ambayo Ebitoke sijui alifanyika lini hayo mahojiano ambayo yameenda viral sana kwenye Instagram siku za hivi karibuni, mwishoni mwa wiki hii.
Yes.
Sasa baada ya Gigy kukutana na hayo mahojiano, ameweza kuposti kupitia Insta story yake kujibu kile kitu ambacho Ebitoke amekizungumza, na vitu ambavyo Ebitoke alivizungumza ni kama alimshambulia Gigy Money kwamba anambemenda mtoto.
Yeah.
Daktari, utaniambia kubemenda mtoto ni nini? Utuambie, utuwasaidie watazamaji ambao hawaelewi nini maana ya kubemenda mtoto. Kwanza tuanzie hapo.
Okay. Wanasema kwa mfano, unajua labda mwanamke akijifungua mtoto kwenye umri labda wa kunyonyesha ikiwa bado ni mdogo, kwa kipindi kile ukiwa tena unafanya labda unatembea na wanaume wengine wakati mtoto bado ni mdogo unanyonyesha, yule mtoto wako unakuta unamdumaza. Umeona, anachelewa kutembea, anadumaa, akui vile ambavyo pengine mtoto angetakiwa akue kwa ambavyo inatakiwa.
Okay.
So ni ile hali ya mwanamke kujihusisha na masuala ya mapenzi akiwa bado labda na mtoto mdogo, ananyonya mtoto na vitu kama vile.
Okay, yani kwa maana kwamba mwanamke anakuwa ana mahusiano na mwanaume mwingine ambaye sio baba wa mtoto.
Yeah.
Si ndo maana yake? Kwa hiyo inapelekea labda na kipi ambacho kinaathiri sasa mpaka mtoto anakuwa hakui kama unavyosema, yani ukuaji wake unakuwa unachelewa.
Nadhani itakuwa, unajua, ili mtoto akue vizuri lazima apate maziwa ambayo yana virutubisho vizuri, nutrients za kutosha. So mama anapojihusisha na mambo kama yale, nadhani kuna kuinterfere masuala ya hormones mwilini na pia kurudisha nyuma masuala ya virutubisho katika maziwa na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
So sometimes mtoto anakosa lishe ambayo ni nzuri na hata kutembea inakuwa ni shida, anadumaa na vitu kama hivyo. Ili mtoto akue lazima apate nutrients za kutosha mwilini kupitia maziwa ya mama.
Okay. Sawa. Sasa hayo ndo malalamiko ambayo Ebitoke amemshushia Gigy Money kupitia mahojiano ambayo ameyafanya, na akasema kwamba kwa kile ambacho Gigy anakifanya sasa hivi anaenda kumbemenda mtoto. Akamjazia maneno fulani. Sasa haya maneno yamemchefua sana Gigy Money. Basi akasema hana shida kutafuta interview kumjibu, ila atamtafuta amtembeze nini? Kisago.
Ametangaza vita.
Vita.
Of course,
Wanasema vita ni vita mura.
mimi ni baada ya kuona video ya Gigy Money kwanza nilicheka of course, unajua navuta picha ule mkono ambao utachapwa kati ya Ebitoke, naomba nimseme jina lake.
Yeah.
Huyu anaitwa Anastasia.
Ebi huyo.
Umeona Ebi anaitwa Anastasia. Kati ya Anastasia na Gigy Money. Gigy Money sio anaitwa nani jina lake la kuzaliwa?
I don't know, man. Tutatafuta afu tutaruka nalo next time.
Yo, so ametangaza vita na popote ambapo watakutana sasa kati ya Gigy na Ebi lazima wazichape.
Yeah.
Na imekuwa ni drama kubwa sasa hivi, ukipitia watu na wengine wanamsema Ebitoke unazingua, mwingine unampa moyo Ebitoke, kwani Gigy Money nani bwana? Wewe sio kilema.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo watapigana, sio kama atampiga.
Sasa Gigy amekerwa na hicho kitendo. Of course, unajua bwana, mimi sielewi imekuwaje mpaka Ebitoke kaamua kusema hivyo, au sasa wanajua wenyewe. Pengine walikuwa na utofauti kabla ya hapo, ndio maana Ebitoke kaamua kutumia mahojiano hayo kama kumzungumzia Gigy kwa njia ambayo ameona yeye kama inaweza kuwa ni silaha ya kumshambulia ama vipi, au alikuwa anaongea ukweli, I don't know.
Yeah.
Lakini Gigy hajapendezwa na hicho kitu na ameweza kushare hiyo video ambayo vile vile amemuonesha mwanae na akamuonesha like mtoto ana uwezo wa kusimama, mtoto ana afya ya kutosha na nini.
Yeah.
Anafanya mambo yote ambayo mtoto aliyekamilika anatakiwa kufanya. Sasa hili nadhani pengine ni majibu kwa Ebitoke kwamba anachokizungumza sio sahihi na Gigy hajapenda. So kinachofuata ni vita, au sio?
Yeah, vita.
Sasa tumepitia baadhi ya comments, right? Za wadau ambao wamekuwa wakipita kwenye hizo post ambazo post hiyo ambayo ni ya video ya Gigy Money akizungumzia swala la kipigo kwa Ebitoke.
Yeah.
Na huyu anaitwa KM_tou through anasema, ila mi sipendi mtu amzungumzie mwanangu. It's either namlea vyema au nazingua, hayamhusu, najikuta tu nisha panic.
Yeah, ni kweli kuna baadhi ya watu katika malezi ya watoto wao, yani mtu hapendi kuingiliwa na familia yake au mtu umseme kuhusu mtoto, hiyo ipo.
Yeah. Huyu anaitwa Simulizi, kaiba jina letu. Sema huyu anaitwa Simulizi Mix. Umeona? Big shout out kwako wewe, tumekupa leo shout out hapa. Tumekupa airtime ya bure, au sio?
Yeah. Yes.
Anasema mwana kulitafuta, mwana kuyapata. Hii ni methali by the way.
Yani kwamba Ebi amelitafuta sasa kalipata.
Atalipata.
Ni mkongoto au sio?
Oh yeah?
Ni kama ile ya nani, nakumbuka rafiki yako nani alisema akimiti na mange ni ngumi.
No, makweli. Rachel Tem.
Ya Rachel Temo alitangaza vita kwa mange. So tunaamua kuona pia hawa watu wawili kukutana itakuwaje.
Yeah. Sawa. Kuna huyu anaitwa Africa G.M anasema watoto lina afya ya kibabe. Hongera kwa kulea Gigy. Umeona? Sasa ukienda by the way comments nyingi sana zimeonekana like kuwa against kile ambacho Ebitoke amekifanya, kuonekana kama anazungumzia mambo ya mwenzie ambayo hayamhusu, right?
Yeah. Okay, mimi nilipitia kwenye post ya Ebitoke na nikapitia pia maoni ya watu wanasemaje kuhusu issue hii.
Yeah.
Anaitwa Teddy Kanyawela. Huyu anasema kwani Gigy ni nani mpaka Ebitoke amuogope au wote watapigana? Ebitoke sio kilema. Yaani kwamba Gigy ni nani? Umeona?
Yeah.
Lakini pia unaitwa The Boss Lady. Ngoja nikupe njia nzuri. Ukikutana na Gigy akianza kukupiga wewe bembea kwenye maeneo ya kifuani kwake. Umeona?
Okay.
Nakwambia hata anasema atakuachia mwenyewe.
Yeah.
Umeona? Na huyu anasema jiandae kunyukwa dada, umeyatafuta mwenyewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo watu ndio hivyo.
Sasa kuna hii comment ambayo of course imenifurahisha sana. Anaitwa Mu_Msambaa. Anasema Gigy, hicho kipigo mikoani unatuma jamani, na nje ya nchi unatuma, maana wengine hatupo Bongo. Unatumisha kipigo kwa gharama gani?
Kwa watu wanataka kuona kipigo yani.
Anataka kutumia kipigo huyo, kitakachotokea nini atumiwe, au sio?
Au sio?
Na huyu anaitwa Grace.Mzirai anasema jamani, mbona huyo mtoto yuko vizuri sana, ana afya nzuri kabisa.
Yeah.
Wanaosema kabemendwa wanajua mtoto aliyebemendwa kweli?
Ila kuna wengine wanamuunga mkono Ebitoke. Huyu unaitwa Nasi Jamali anasema umeongea ukweli mtupu Ebitoke. Hata mimi nakusupport.
Yeah.
Mungu akuweke.
Okay.
Baadhi wanamsupport.
Sawa, huyu anaitwa Daniel Phili anasema shoga, naomba utanipa taarifa siku unayoenda, tuongozane, maana si hapa napiga tizi kwa ajili yake. Kwa anajiandaa akamshambulia Ebitoke.
Yeah.
Haya, huyu anaitwa Du, hatomwacha salama kweli.
Okay. Yasinta Sadiki yeye anasema yani wewe sijui ujifiche wapi. Hiyo anasema yani wewe sijui ufiche wapi hiyo sura yako.
Yeah.
Cause Gigy Money atakunyonyoa kama kuku.
Yeah.
Umeona?
Haya, huyu anasema Gigy, you have a beautiful kid, very healthy, achana naye. Kama akasema siku watu siku zote wanatafuta maneno, hayakunyimi usingizi hayo, achana naye.
Yani kweli.
Right? So unaweza kaona ni comments nyingi sana zimewekwa kwenye hiyo post ambayo hizo videos ambazo zimepostiwa kwenye page mbalimbali huko IG ama Instagram. Of course ni kama ushubwada, lakini unafahamu tena ushubwada wa IG ndo unanogesha, unafanya IG padamsha, IG paendelee kuwa na uhai na watu waweze kutumia mabando yao kukesha Instagram.
Yeah.
Kuna story tuliweka hapa jana, I mean, wiki hii, mwishoni mwa wiki hii, kuhusiana na Kim Kardashian.
Yeah.
Unafahamu Kim Kardashian ana zaidi ya followers 130.
Yeah. Yeah, nafahamu.
I mean, milioni 130, right?
Yeah.
Lakini Kim anakuambia anatumia tu dakika 30 kukaa kwenye mtandao wa Instagram.
Yeah. Yeah, well, yeah.
Only 30 minutes kwa siku. Umeona? Imagine, sijajua mwana IG unatumia dakika ngapi. Kwanza wewe unatumia dakika ngapi kwa Instagram?
Ah, kwa siku. Ah, mwanangu hata sielewi. Yaani mimi nikaa vile muda wote tu naona.
Ndio wote uko IG.
Yaani ya mara nyingi yani nashindwa kujua ni muda gani, lakini kwa siku inaweza ikawa hata zaidi ya masaa mwanangu. Kwa sababu unajua tunafahamu story nyingi, umeona ushubwada, kila kitu tutakipata wapi?
Oh yeah. Instagram, yeah.
Instagram. Kwa hiyo ni muda ambao mwingi na kwa huko.
Yeah.
Japokuwa
Namsikia director wa IG Live akitoa sonyo fulani vya amazing Baby Sky.
yeah, baby Sky, yes, baby Sky bwana pain kabisa. Ila mimi nilikaa chini nasikia Chris.
Yeah.
Nikakaa nikaona of course ni vita ambayo ipo sasa hivi kati ya Ebitoke na Gigy Money, kwamba kuna mkono unakuja mbeleni.
Yeah.
Nikaona kwa nini yani sio kwamba wapigane waumizane bila faida. Umeona?
Kwa hiyo aliandaliwa pambano.
Watu wakae chini, umeona? Watu wakae chini, umeona? Mapromoter wakae chini, waandae pambano.
Yeah. Yeah, of course msipigane kwa hasara.
Uweko ulingo nini?
Piganeni kwa sehemu ambayo kabisa mnajua hamtaumizana na mtakuwa na msaada, alafu mwisho siku muingize pesa.
Zipigwe. Nakumbuka kuna wakati
By the way, Bongo Movies waga anafanya mambo haya.
ya sababu movies maana niyo masiara yale. Yaani Ebitoke na Gigy mzee ngumi kweli kweli. Kuna wakati ni nani, ni Chris Brown na
Na ilikuwa na Soulja Boy, right?
yeah, ilipangwa wapigane lakini haikutokea.
Yeah, ilikuwa ni Soulja. Yeah. Yes, mtu kama Soulja Boy, kama sijakosea, I think ni Soulja Boy.
Aliogopa.
Soulja aliingia mitini. No, ni sijui ni Chris, kati ya Soulja Boy kuna mmoja aliingia mitini.
Itakuwa soja.
Yeah.
Wewe fanya mchezo na Chris Brown nini?
Alright, so mtazamo wako ni nini juu ya hili? Pengine una maoni gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini tukukumbushe tu wewe ambaye unatazama IG Live sasa kwamba sisi tuko sponsored na Mini Focus. Hizi ni saa za kijanja kabisa ambazo tumekuwa tukizipigia kelele siku zote hapa IG, kwa sababu tunataka hata wewe mwenyewe vile vile upendeze, uvae saa hizi.
Yes. Uwe nazo.
Mtoto wa kike, by the way, wadada wengi sana mashabikia IG Live.
Yes.
Nitapenda kuona siku mnatumia saa hizi mnazinunua, kwa sababu angalia kwanza inavyoonekana. Of course kali, packaging yake sio ya kitoto, umeona eh?
Yeah, well. Kitu OG kabisa hicho.
Unaweza kuona jinsi gani wa jamaa wako serious, na ulisema kwamba ni saa ambazo hazipitishi maji.
Yeah. Yeah. Azipitishi maji na mimi napenda mdogo wangu Chris bwana, ndugu yangu wa damu kabisa.
Yeah.
Saa kama hizo umenunua sijui tatu sijui mbili, mbili ukazionga, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo nafurahi kuona Unafanya vitu kama hivyo. Lakini pia hata washikaji, mashabiki wa IG, kama mna wapenzi wenu, wake zenu, wachukulieni saa kama hizi.
Okay.
Sababu ndugu yangu anafanya hivyo, anatimiza ile sunna ya kuwa, au sio bwana?
Sawa bwana, maneno yako always unajua ni mnafiki.
Safi.
So unafiki ni sehemu ya maisha yako. Haya. Tuendelee na baadhi, tuangalie baadhi ya maoni ya mwisho mwisho. Kwa mfano huyu anaitwa Muhammad Dishani anasema ukute kajipanga, ukimkamata unapondwa wewe. Umeona bwana?
Yeah, ni kweli. Alafu ujue Ebitoke ametokea wapi yule? Ebitoke ni mtu wa kanda ya ziwa yule. Mambo nadhani ni Ukerewe.
Ah.
Sasa unajua watu wa kule mwanangu sio mchezo mchezo, ukamchukulia poa, alafu Gigy ukakaa.
Yeah. Yeah. Sawa, kwa mfano huyu anasema huyu anaitwa George Joel anasema watu wanaojisifiaga hawajui ngumi. Ushauri wa bure Gigy, usije ukamwacha mtoto wako mapema. Tulia, Ebi anacheza karate.
Kwa maana anaweza akauliwa au sio?
Yeah. Sasa huyu anasema mwenyewe hata sielewi huyo dada jamani anachekeshaga nini? Sijui kazi matusi tu kama mfyu. Nikimuona nitakusaidia kumkamata mwaya. Love you Gigy. So ni maoni mengi sana by the way, watu wengine wametukana, kila mtu ameweza kuongea nalo analoliona yeye kwake liko sahihi. End of the day kila mtu anataka kuweka mitazamo kwa kile kitu ambacho anakiona kipo sawa, right?
Sema kuna wengine wanasema kwamba pengine Ebi anatafuta kiki kwa sababu ni ujasiri.
Sasa kwani yeye kiki ya nini like nini? Aanze kutukana na wajibizane.
Unajua ukiangalia grafu ya Ebitoke kwa sasa hivi kwenye masuala ya uchekeshaji imedrop tofauti na zamani.
Yeah. Okay.
Huo ni ukweli, unajua zile. So maybe anaamua kutumia labda, sina uhakika, lakini wanazengo wengine wanahisi pengine kwamba anaamua kutumia nafasi hii sasa kujirudisha katika ramani yake kubwa ambayo ya zamani.
Yeah. Okay.
Tunafahamu ana uwezo, ana kipaji, lakini grafu yake imeshuka, sio kama zamani.
Yeah. All right. Sawa. Acha tumalize na shout out. Niliwaambia mtasikika watu wengine katikati ya show and of course napita na watu wachache hapa fasta fasta kama yeah.
Yep. Kama upepo.
Huyu anaitwa Taich Taylor Designer. Big shout out kwako wewe. Lakini kuna Dula Twaha, big shout out kwako wewe.
Umetisha sana.
Kuna Isaac Ndayunze, big shout out.
Dula Twa, Isaac Ndayunze,
Saidi Juma, Elias Lazaro, Samueli Nahebe, Asia Zuberi, Adonisi Kalenga, Saidi Ibrahim, Susan Ruo.
Saidi Juma. Salute. Tisha sana. Shout out kwako.
Na huyu bwana jina lako la Kiarabu Arabu, ila aisee anashindwa kulisoma ile jina kwa sababu mimi sijui Kiarabu. So utanisamea, lakini I hope ushajua ni wewe ninayekumaanisha.
Yeah. Tumekuona. Yeah.
Uliandika kwamba comment yako ulisema IG Life mpo juu.
Yeah.
Yes. So nimepita na jina lako hivyo, lakini kuna huyu anaitwa Boni Makuke, alafu kuna Joshua Brown pamoja na Ida Ruti Fatuma, right?
Yes. Yeah, kwa hiyo
Lile ni Jeremia, nadhani ushamsoma na ni maarufu sana by the way. Yeah.
yeah, huyu ni shabiki mkubwa sana wa IG na Simulizi na Sauti. Tuko naye.
Na Hasna Abduli, kuhusu t-shirt tunalifikiria wazo lako, tutaona tunafanyaje juu ya hili. So stay with us kwa sababu mambo yote utayapata hapa IG Live.
Watapata.
Mchongo wa t-shirt tutakufahamisha hapa hapa kupitia IG Live. Simon the Nyika Boy, aisee wako wengi sana. Kadi Zabibu, Gift Ngailo, alafu kuna Amina Abdalla na watu wengine wengi, Justin Kibonge. So guys, big shout out kwenu nyinyi kwa sababu tunaamini mko wengi sana. Tunashukuru kwa kuwa mna support show.
Yes.
We love you so much na endeleeni kutoa love hii ama kushow support ambayo mmekuwa mkionyesha wakati wote hapa SNS kupitia IG Live.
IG Live. Hivi mzee umetuma pesa kwenye familia yako kule?
Tuma pesa kivipi?
Sikukuu hii. Ile hela ambayo uliambiwa utatuma kupitia mtandao fulani hivi.
Mimi nikuulize kama umetuma Tanga, hilo ndio swali ambalo nataka nikuulize.
Umetuma pesa sikukuu.
Nimewatumia wadogo zangu nini?
Kwa sababu no, kijana wako yule ambaye yuko nursery.
Wadogo zangu wamepata, wameshawatumia. Guys, ni mnafiki huyu. Kwa hiyo nadhani mnaelewa, hamna haja ya kuelezea sana. So guys, thank you so much kwa kuwa na sisi hapa SNS kupitia IG Live.
Yeah.
You already know mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa na maboy Esco Donut.
Yes. Yes, kama kawa.
So tufuatilieni kwanza Instagram @simulizi na sauti huko. Hiyo ndio page rasmi ambayo SNS tunaitumia, lakini Twitter, Facebook kwa majina hayo anaitwa Esco underscore.
Donald, bro, unani-inspire sana.
Kwa nini?
Unani-inspire sana bro. Una mtoto bro, mimi sina mwanangu bro.
Kivipi yani? Yo guys, mimi naitwa Chris underscore Favors. See you next time kwenye IG Live nyingine. Of course itakuwa ni Jumatano.
Yeah.
And point ya msingi, tunawapenda sana. Big shout out to Baby Sky behind the camera and Simon Robert.
Yeah, Simon Robert.
We love you guys. Mnafanya kazi poa sana, au sio?
Yeah.
Check it out.